Kuwa hapa. Okay, asante. Basi hii spika isonge kidogo tu, kidogo tu pale. Tunashukuru. Basi watu wa Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba niwasalimu na tena niwakaribishe kwa ajili ya mafundisho yetu ya jioni ya leo. Baada ya kuwa tumesikiza ujumbe ambao unahusiana na afya ya miili yetu, na tukaona ni ujumbe muhimu sana ya kutusaidia ili kwamba tuweze kuwa na afya njema ya kimwili, ya kiakili, ya kiroho na hata ya kimahusiano. Yesu anapotuandaa ni kwa ajili ya kurudi kwake mara ya pili. Na hivyo wapendwa, naomba niseme ya kwamba kuna jambo ambalo watu wengi wamekosa kuelewa, mambo ambayo yanahusiana na mnyama anayetaka kuabudiwa kipindi cha mwisho duniani, na kando na mnyama anataka kuabudiwa, yule mnyama anayedai kuabudiwa hako na alama yake na hako na hesabu ya jina lake ambayo ni 666. Lakini kusudio la Mwenyezi Mungu ili kwamba wanadamu wote duniani wapate kuonywa na kuelekezwa ili waweze kufahamu nini maana yake mnyama mwenye nambari 666 na kwa nini anataka kuabudiwa, ili kwamba wanadamu wasije wakatembea kama vipofu katika ulimwengu huu, wasielewe nini kinaenda kufanyika na nini ambacho akifanyiki. Msomaji, nipe 3:3 kitabu cha Amosi.
Kitabu ni kile cha Amosi 3:3.
Ubarikiwe. Soma 3:7.
3:7 inasema hivi.
Na iseme nani?
Hakika Bwana Mungu Hakika Bwana Mungu hatafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hatafanya neno lolote Kwa hiyo wapendwa, Mungu hawezi kubali jambo lolote lifanyike dunia hii kabla ya kujulisha watu wake. Kwa hiyo kabla jambo lifanyike, anajulisha watu wake kwanza. Kwa hiyo kabla tujaanza, Timotheo wa kwanza 2, nipe moja mtumishi.
Inasema hivi.
Safi.
Basi kabla mambo yote, nataka dua,
Kabla ya mambo yote, dua, sala naam,
na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi tunaomba, maana maandiko yanatuagiza kabla ya kila jambo tuweze kuomba. Tunaomba. Na ikiwa ni mwanaume umevaa kofia kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, toa kofia tuweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kutujalia kuwa katika eneo hili la Mlolongo na hasa sehemu hii kwa ajili ya watu eneo hili waweze kuelewa ujumbe wa mwisho duniani unaohusiana na alama mnyama, unaohusiana na mnyama mwenye nambari 666 anayedai kuabudiwa, ili kwamba watu waelekezwe katika ibada yako, ee Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliye mtume ulimwenguni. Uwe pamoja nasi tunapojifunza. Bwana, zungumza na mioyo ya watu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaangalia kwenye maandiko nini haswa hiki kinazungumziwa. Tumeona tayari Mungu hasikubali jambo lolote lifanyike duniani kabla hajafunulia watu wake. Kwa hiyo anapofunua, anafunua kwa njia gani? Rudia andiko kisha tupige hatua.
Kitabu ni kile cha Amosi 3:7 inasema hivi.
Nipe habari.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Bwana Mungu Bwana Mungu hasikubali jambo lolote lifanyike duniani
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe Mungu hasikubali jambo lolote lifanyike kabla hajafunulia watumishi wake, tena manabii, siri zake. Sasa anafunua kwa njia gani? Amosi 12, Hosea 12 mstari wa 10.
Tena nimenena na hao manabii, nimetumia mifano.
Nami Soma tu vizuri.
Inasema hivi.
Amosi, kitabu cha Hosea.
Hosea 12:10.
Twende.
Tena nimenena na hao manabii,
Maandiko yanasema nami tena nimenena nao manabii, naam,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Kwa hiyo Mungu anapozungumza kupitia manabii huwa anatumia mifano, na ndio mtu anaweza ona mnyama kama huyu akashangaa, kuna mnyama atatokea duniani anakaa hivi ambaye atakuwa anataka kuabudiwa. Hapana, hii ni mifano. Kwa hiyo Mungu anapozungumza kupitia manabii anatumia mifano. Kwa mfano, ukisoma Ufunuo 1:1, Mungu ametufunulia kile kinakuja kufanyika duniani akitumia mifano. Nipe kitabu cha Ufunuo 1:1, soma tusikie.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Maandiko yanasema ufunuo ambao tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo ambao ni Ufunuo wa Yohana, si Ufunuo wa Yohana.
Ni ufunuo wa Yesu Kristo.
Aliyopewa na Mungu,
Ati ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na nani?
aliyepewa na Mungu,
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani?
na kuna Yesu, Na kuna Yesu Kristo.
Ati kuna Mungu na kuna nani? Kwa hiyo wale ambao wanasema Yesu ndiye bado huyo huyo Mungu tu, waongo. Maandiko anasema ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu. Ina maana ya kwamba kuna Mungu na kuna Yesu Kristo. Soma tusikie.
Aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Na anataka kuonyesha watumwa wake, watumishi wake, mambo ambayo hayana budi kufanyika upesi.
Naye akatuma kwa mkono malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana
Kwa hiyo anapotaka kufunulia watumishi wake mambo ambayo yanabudi kufanyika upesi duniani, anatuma kwa mkono wa malaika, anamwonyesha mtumwa wake Yohana,
aliyelishuhudia neno la Mungu
na Yohana ameshuhudia neno la Mungu.
na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoona.
Yaani
Heri asomaye na wao wasikie maneno ya unabii huu,
kama hujui kusoma, njoo kwenye mkutano, tutasoma na wewe ili usikie uelewe. Maandiko anasema heri asomaye na wao wanaosikia. Kwa hiyo kama hujui kusoma unaweza kusikia, ndio maana kuna masikio ya kusikia. Maandiko anasema heri asomaye na wao wasikiao maneno ndiyo.
ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Kumbe huu ni nini?
Ni unabii.
Huu ni unabii, na tumeona Mungu anapozungumza kupitia manabii anatumia nini?
Anatumia maono na mfano.
Anatumia mifano. Kwa hivyo hii ni mifano. Maandiko anasema mambo ambayo hayana budi kufanyika upesi duniani. Soma tusikie.
Kwa maana wakati u karibu.
Wapendwa, Yesu amekaribia kurudi. Ndio maana maandiko anasema wakati ukaribu, wakati wa kufanya nini? Soma mstari wa 7 tusikie.
Inasema hivi, Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona.
Safi. Yesu anapokuja anakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Hatutaambiwa Yesu ameonekana Marekani tuende huko tukamuone, hapana. Ati amekuja Kenya tuende tukamuone, hapana. Yesu atakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Ukiwa Marekani utamuona, ukiwa Ukambani utamuona, ukiwa huko Kisumu utamuona. Kwa nini? Nipe Mathayo 24 kisha tuingie hapa tuangalie mnyama mwenye nambari 666 ni nani? Sema hiyo tusikie.
Mathayo 24
Nipe mstari wake wa 25.
25.
Safi.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Kwanza Mungu anaanza na kutuonya uongo ambao utadanganya watu wengi. Hebu anza mstari wa 24.
Inasema hivi.
Safi.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Yesu akasema watatokea makristo uongo ati kumbe kutakuwa na makristo wa na nao.
na manabii wa uongo, na manabii wa uongo, wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa.
Kwa hiyo kile ambacho atatanguliza ni nini?
Ni ishara kubwa.
Ni miujiza. Utasikia njoo muone muujiza. By the way, Yesu hakuna mahali alisema enendeni mkafanye miujiza. Yesu hakusema enendeni mkafanye miujiza. Ukisikia mhubiri yeyote, hata kama ni mkubwa namna gani duniani, usikie naambia watu kujeni Kasarani tuone vile tunafanya miujiza, huyo ni nabii, ni wa uongo. Manabii wa uongo huelekeza watu kwa miujiza. Maana Yesu hakufanya hivi, hakusema hivyo. Hebu weka kamba hapa nikuonyeshe Yesu alisema nini. Yesu hakusema twende tukafanye miujiza. Yesu alisema hivi, na usikize kwa makini. Marko 16, 15 na 16, twende.
Marko 16 16 na 15 inasema hivi.
16, 15, soma.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Yesu akawaambia, ati mkafanya nini? Vile tumekuja hapa, tumekuja kufanya nini?
Kuhubiri injili kila kiumbe.
Kwa
Aaminiye na kubatizwa, Aaminiye na kubatizwa
ati atakayefanya nini? Maandiko anasema atakayeamini na kubatizwa
ataokoka, asiamini atahukumiwa.
ata Mtoto mdogo anaweza amini?
Hakuna.
Kwa hiyo wale ambao wako na uwezo wa kuamini ndio wanafaa kuamini, kisha wabatizwe, wataokoka. Yule atakosa kuamini atahukumiwa. Najua tumeanza na gia mbaya. Sasa kuna mtu anauliza, kumbe watoto wadogo hawafai kubatizwa?
Kabisa.
Ndio, ikiwa unaenda kanisa ambayo inabatiza watoto wadogo wamekosea. Kwa nini? Mtoto mdogo ana uwezo wa kuamini. Maandiko anasema nendeni mkahubiri Injili. Wale ambao wanaambia njooni muone, wanaambia watu njooni muone miujiza, hao ni waongo. Maana Yesu alisema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Malizia andiko tusikie.
Inasema hivi.
Safi, ubarikiwe.
Samahani, Ilikuwa nishatoka huko.
Marko 16 hapo ndio tuko 15 16 alafu 17.
Inasema hivi, aaminiye na kubatizwa
Safi. Maandiko anasema atakayesikia injili ya kweli na kubatizwa, ndiyo.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Safi.
Na ishara hizi
Kumbe miujiza.
zitafanana hao waaminio.
Tulia. Kwa hiyo miujiza si ati tunatanguliza miujiza, kwanza tunahubiri injili. Wale ambao wataamini na kubatizwa wataokoka, atakayekosa kuamini atahukumiwa. Na baada ya watu kuamini, maandiko yanasema wale ambao wameamini miujiza itafuatana nao. Si kwamba watu kwanza waende wafanye miujiza ndio watu waamini. Watu wahubiriwe injili, wakiamini injili hiyo wabatizwe, wakiisha batizwa, wakiamini na kubatizwa wataokoka, kisha miujiza itafuatana na hao ambao wanaamini. Kwa hiyo ukipata kanisa ati pasta peke yake ndiye anafanya miujiza, ina maana ya kwamba pasta peke yake ndiye ameamini kwa hiyo kanisa, hao wengine hawajaamini.
Kabisa.
Maana maandiko yanasema miujiza inafuatana na wale ambao wamefanya nini?
Wameamini.
Baada ya injili kufanya nini?
Ikuhubiriwa
Unaona watu vile wamekosea Biblia, wameondokea maandiko, wanafuata nadharia zao.
kabisa.
Sasa angalia, hatuko hapo. Maandiko yamesema tupeleke injili. Sasa rudi pale Mathayo 24 mstari wake ni 24, alafu teremka.
Inasema hivi, kwa maana utatokea makristo wa uongo
Safi. Yesu akasema atatokea makristo uongo, manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Kumbe badala ya kufanya kuhubiri injili wataletea watu miujiza.
miujiza, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Soma tusikie. Kwani watu wengi wako wapi? Si wanaenda kutafuta miujiza.
Kabisa.
Wakisikia Ezekiel ameenda mahali fulani, ameweka mkutano wa kufanya miujiza, watu wanafanya nini?
Wanamfuata,
Wanafurika huko. Wakisikia Owuor hako na mkutano mkubwa wa kufanya miujiza, watu wanafanya nini?
wanamfuata huko.
Wanafurika huko. Lakini mahali kuna hubiri wa injili kama hapa, watu wanapita wajali. Maandiko anasema injili kwanza ihubiriwe, watu wakiamini wabatizwe, wataokoka, wasipoamini watahukumiwa. Maandiko anasema na injili ya mwisho duniani, sikiza, injili ya mwisho duniani inahusiana na nini? Kwanza malizia hii andiko.
Inasema hivi, tazama nimekwisha kuwaonya mbele,
Safi. Yesu akasema, tazama nimewaonya mbele.
basi wakiwaambia yuko jangwani,
Mkisikia kwamba kuna mtu anawaambia Yesu ameonekana kule jangwani ama Marekani, nyinyi msitoke kwenda kumuona.
msitoke, yumo nyumbani,
Ukisikia ameonekana sijui wapi, usiende kumuona.
msisadiki.
Kwa nini?
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Kama vile umeme unatoka mashariki,
ukaonekana hata magharibi,
hata mtu ako Kisumu akauona.
hivyo ndivyo atakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ni hivyo vile umeme unatokea mashariki unaonekana magharibi, hivyo ndivyo Yesu atakavyoonekana akija mara ya pili. Kwa hiyo ukiona watu wanakuambia ati Yesu ameonekana sijui Yesu wa Tongareni, Yesu wa uongo huyo. Ukisikia Yesu ameonekana kilima majani chai kule Zimbabwe, Yesu wa uongo huo huyo. Lakini Yesu wa ukweli akija atakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Kwa hiyo kabla Yesu hajarudi mara ya pili, ametupa ujumbe wa mwisho duniani. Mathayo 24:14 soma.
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
itahubiriwa katika ulimwengu wote.
kwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hili iwe ni ushuhuda. Si lazima uamini mzee, si lazima uamini kijana, si lazima mami uamini.
Kabisa.
Maandiko yanasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, iwe ni ushuhuda, iwe kwamba ulisikia ama ulikataa kusikia. Maandiko yanasema itakuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, hata taifa la Kenya likiwemo. Ndipo
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
kwa hiyo kabla ya mwisho wa dunia hii kuja, lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe dunia nzima. Swali ni je, habari njema ya ufalme inahusiana mambo gani? Maana leo kuna mtu ambaye atapita pita hapa aone tumeweka hii picha alafu aseme hawa watu ni kama wanaabudu mashetani. Hapana, wewe hujasomewa Biblia na mchungaji wako akakusaidia kuelewa kuna kitu kinaitwa mnyama katika Biblia, na huyu mnyama ni mwenye nambari 666 na anataka kuabudiwa. Sasa maandiko yanasema habari hii njema ya ufalme ambayo inafaa kufikia mataifa yote ndio mwisho uje, inapatikana wapi na inasemaje? Ufunuo 14 soma mstari wa 6.
Kitabu kile cha Ufunuo 14 inasema hivi, 14:6 inasema
6 teremka mpaka 7. Safi. Ndiyo. Nini?
kisha nikaona malaika mwingine akiwa katikati ya mbingu
Aki na tuliona malaika analetea Yohana ujumbe, naye anaandika Ili kuonyesha watu wake mambo ambayo hayana budi kufanyika upesi duniani. Mungu anataka kuwafunulia. Soma tusikie.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele ahubiri hawa wakao juu ya nchi
Mwenye hawa wale ambao wanahubiriwa ni wale ambao wanakaa juu ya nchi, na wote wanakaa juu ya nchi, hata wale ambao wanapita wanajifanya hii hawataki kujua hii ni nini, na siku ingine watakuja kuhukumiwa na Mungu, waambiwe nyinyi mliona mambo ya ambayo hamjaisikia tena na mkajifanya mtaka kusikia.
na taifa
Maandiko yanasema injili ya milele, anahubiri mataifa injili ya milele. Soma tusikie.
na kabila na lugha na jamaa.
Maandiko yanasema injili ya milele inaendea kila taifa. Kenya ni miongoni mwa mataifa hayo. Kila kabila unajua kabila lako, kila lugha na jamaa unajua lugha yako. Maana watu wanaweza kuwa kabila moja, lugha tofauti kidogo. Kwa mfano, ukienda kwa Wakamba, wa Makueni, wa Machakos, wa Kitui. Enda kwa Meru, wa Igembe, wa Imenti, wa Tharaka, wa Chuka. Enda kwa Jaluo, Jokajok, Jokowin, Jokomol, Luo, Ambasumba. Enda kwa Kalenjin, utapata kuna Wanandi, Kipsigis, Watugen, Wapokoti, wote wa Kalenjin, lakini lugha tofauti kidogo. Ndio nakwambia ujumbe huu unafaa kuendea kila mtu dunia nzima. Enda hata kwa Masai, utapata kwa Masai wasaidia Kajiado ya pande hii ya juu ya kuelekea na Nairobi, na wale wako Kajiado ile ingine huko ukielekea Tanzania hawaelewani kidogo, kuna mahali waelewani. Unaona? Ndio nakwambia ujumbe unafaa kuendea kila kabila na lugha na hata jamaa, hata Wagikuyu. Enda wa hapa Kirinyaga uone kama wanaongea sawa na wale wa Kiambu, na kama wanaongea sawa na wale wa Murang'a, hawaongei sawa. Angalia, kwa hiyo Yesu akasema hivyo, ujumbe mwisho duniani unafaa kuendea kabila zote. Na hivyo ili upeleke kwa kabila zote, hiyo kanisa ambayo inapeleka huo ujumbe na watu ambao wanapeleka huo ujumbe hawafai kuwa wa kabila moja. Kwa hivyo ukiona kanisa ambayo unaenda ni Wagikuyu peke yake, toroka huko kama ngari mpya. Kanisa unaenda ni Wajaluo peke yake, toroka. Kanisa unaenda hiyo kanisa wenye wanaendanga huko ni Wameru peke yake, toka hiyo kanisa kama ndege mpya. Sasa msomaji, nipe habari
Naam. Akasema kwa sauti kuu,
na ujumbe unafaa kwenda kwa sauti kubwa.
mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imekuja.
Ati kwa nini? Maandiko anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye alizifanya mbingu na nchi
Tunafaa kuabudu Mungu aliumba mbingu na nchi.
na bahari na chemchemi za maji, na bahari na chemchemi za maji.
Ati kumbe watu wanafaa kurejeshwa kwa Mungu wa kweli, Mungu muumba.
Muumbaji.
Kwani kando na Mungu wa kweli anataka kuabudiwa, kuna mwingine anayedai kuabudiwa. Ufunuo 14:9, twende.
Inasema hivi, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu wa yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Safi, twende. Hey, mtu yeyote akiabudu mnyama huyu na sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa mnyama katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
au katika mkono wake, naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
iliyo wapi? Naye na kwa hiyo hapa kuna mchezo. Mzee, mami, kijana, ukijipata umeingia kwenye ibada ya mnyama huyu na sanamu yake na kuipokea chapa ya mnyama katika kipaji cha uso au katika mkono, maandiko anasema utakunywa kwenye mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo hapa hakuna mchezo. Kisha baadaye utateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu wakiona na mbele za Yesu akiona. Kuna haja gani ungojee wakati utateswa mbele ya malaika watakatifu na mbele za Yesu? Kuna haja gani ungojee mpaka wakati utapokea ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya kuabudu mnyama, kwa sababu kujua? Sisikize ujue ndio jiepushe na mnyama. Sasa msemaji, hii ghadhabu ya Mungu ni kitu gani?
Naam.
Ufunuo 15 soma 1.
Inasema hivi, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho,
Safi. Iliyo twende. Malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Kwa hayo mapigo saba ya mwisho nini imetimia?
Ghadhabu ya Mungu imetimia.
Kumbe ghadhabu ya Mungu ni mapigo saba ya nini?
Mapigo saba ya mwisho.
Kumbe ghadhabu ya Mungu inatimizwa na mapigo saba ya mwisho. Kwa hiyo kuna mapigo saba ya mwisho na yanatimizwa Na ndiyo ghadhabu ya Mungu inatimia kwa njia hiyo. Mapigo saba ya mwisho inatimizwa, mapigo saba ya mwisho ndio ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu inatimia katika mapigo saba ya mwisho. Shika hiyo point. Kwa hiyo mtu yeyote akiingia kwenye ibada ya njoka huyu mnyama na sanamu yake, na akubali kupokea chapa ya mnyama na hesabu jina lake, maandiko yanasema utakunywa kwenye mvinyo ya ghadhabu ya Mungu, na ghadhabu ya Mungu mapigo saba ya mwisho. Na baada ya mapigo saba ya mwisho kuna kuteketezwa na moto na kiberiti kwenye wataingia kwenye ibada hii. Nani wanaandaa watu kuingia kwenye ibada? Nini inaandaa watu kuingia kwenye ibada ya mnyama? Baada ya watu kukataa ibada ya Mungu ya kweli. Ufunuo 14 mstari wa 8, soma.
Inasema hivi, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Safi. Nini? Twende. Tulia. Kwa hiyo kuna Babeli inanywesha mataifa ili mataifa waingie kwenye ibada ya mnyama. Ufunuo 18 anza 1.
Inasema hivi, Ufunuo 18 inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, ni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Twende. Twende. Alikuwa na mamlaka kuu. Safi.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli
Nini? Kuna Babeli ambayo imeanguka.
ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani
Kumbe Babeli ni maskani ya mashetani na ni ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila roho mchafu.
Tulia kwanza. Babeli iko na mashetani na iko na ngome ya kila roho mchafu. Kwa hiyo ngome ya kila roho mchafu ako hapo na anaelekeza watu kwenye ibada ya mnyama. Soma tusikie. Soma msomaji.
Inasema hivi, na ngome ya kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake,
Na ngome ya kila roho mchafu. Twende. Safi. Mataifa, hata taifa la Kenya litakunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati ya huyo Babeli. Soma tusikie.
na wafalme wa nchi wamezini naye,
Na wafalme wa nchi wamekamatwa na Babeli, na hata wafanya biashara wakubwa wa dunia.
na wafanyabiashara wa nchi.
Wacha biashara ndogo ndogo kama hizi, hapana. Wale ambao ni mabilionea kama Bill Gates, wale ambao ni matrilionea, watu ambao wana pesa nyingi duniani, watafanywa wapate utajiri wao na Babeli. Babeli ndio itaelekeza watu kupata utajiri duniani, kipindi cha duniani. Wakati watu wa Mungu watasemekana hakuna kununua wala kuuza isipokuwa kuna chapa ya mnyama huyu. Sasa sikiza, huyu mnyama ambaye anataka kuabudiwa mwenye nambari 666 anapotaka kuabudiwa, nani haswa atakuwa anataka kuabudiwa? Ufunuo 13 soma mstari wa 4.
Inasema hivi, inasema wakamsujudu yule joka,
Safi. Watu wakasujudu wakaabudu njoka.
kwa sababu alimpa mnyama uwezo wake,
Oh, kumbe njoka anayetaka kuabudiwa alimpatia mnyama uwezo wake,
na wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyo?
na watu wakaabudu mnyama. Nini tena?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Oh, kumbe kuna vita za mwisho duniani, vita za ibada zilianza wapi?
Za ibada
Ufunuo 12 anza 7, alafu tujue huyo njoka ni nani ambaye ameleta vita za ibada duniani na amekabidhi mnyama huyu, ili mnyama huyu akiabudiwa, nani atakuwa anaabudiwa?
ni shetani.
Ni njoka, ni njoka. Sasa tujue njoka ni nani na hizo vita zilianza lini? Soma tusikie.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Vita hiyo ya ibada ilianza mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana ule joka,
ati malaika Mikaeli ambaye ni Yesu na malaika zake wakapigana ule njoka.
na malaika yule joka na akapigana pamoja na malaika zake,
Kumbe hata njoka naye alikuwa na kikosi cha malaika wake. Soma tusikie.
na hawakushinda,
Maandiko yanasema huko mbinguni hawakushinda.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Twende.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, aitwaye Ibilisi na Shetani, Ibilisi na Shetani, Ibilisi na Shetani
Nani? Nani? Ati nani huyo? Ati nani huyo? Ati nani huyo? Kumbe Ibilisi na Shetani ameleta duniani vita za mwisho, na alianzisha hizo vita mbinguni na amezileta akapea mnyama, ili watu wakiingia kwenye ibada ya mnyama watakuwa wanaabudu joka nani?
na Shetani akaudanganya ulimwengu wote,
Malizia andiko. Kumbe joka Shetani ndiye anadanganya nini?
ulimwengu wote.
Hapa ni kujifunza Biblia ieleweke. Hapa kama hujaelewa kitabu cha Ufunuo, mimi nakuhakikishia utaelewa hapa kwenye mkutano. Maandiko yanasema joka Shetani ndiye amempatia huyu mnyama nguvu zake, mamlaka yake, ili watu wakiabudu mnyama huyu watakuwa naabudu joka Shetani. Na ushike hiyo point, na tutaangalia mnyama ni nani.
Ili usidanganyike, usikubali kudanganyika dunia hii. Wewe umeenda kanisa siku nyingi, lakini hujaiambiwa kuna mnyama anataka kuabudiwa duniani na ako na 666, na mnyama hujaiambiwa ni nani, hujaiambiwa. Sasa tunaenda polepole watu waelewe. Maandiko nasema joka shetani anataka kuabudiwa na anataka kuabudiwa kupitia nani? Mnyama, si ndio?
Naam.
Na hizo vita za ibada joka shetani alianzia wapi?
Ilianzia mbinguni.
Kwani mbinguni Mungu alisema nani anafaa kuabudiwa mbinguni? Nani anastahili kuabudiwa? Nipe kwanza Yohana 5. Nipe Yohana 5 mtumishi.
Naam. Iko hapo.
Nipe mstari wa 20 na ngapi?
Yohana 5 22 inasema hivi.
22, twende. Barikiwe.
Inasema Inasema ili watu wote wamheshimu mwana,
Soma 23 mara moja. Ili kwamba watu wote wamheshimu mwana ambaye ni Yesu.
kama vile wanavyomheshimu Baba.
Kumbe kuna baba na kuna nani?
Na kuna mwana.
Kuna baba na kuna nani?
Na kuna mwana.
Nani anafaa kuheshimiwa?
Ni Baba na mwana.
na Ati nani?
Baba mwana.
na Hao ni wangapi?
Wawili.
Ukiona wengine amezidi hapo, hiyo ni ya uongo. Hiyo labda ni shetani amechukua hiyo nafasi. Nasikiza kwa makini. Wanaostahili kuheshimiwa ni wawili, Baba na nani?
Na mwana.
Na mwana. Kwa nini mwana aheshimiwe? Nipo Ibrania 1 anza 1 teremka mpaka 4.
Inasema hivi.
Soma.
1:1 Ibrania.
Twende.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi.
Na watumishi wanafaa kuwa naomba ili kwamba Mungu azishikilie wingu tuendelee. Soma tusikie.
Inasema hivi.
Safi.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu.
Mungu aliyesema zamani na baba zetu
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Safi.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Oh, kumbe Baba ambaye ndiye Mungu alimweka mwanao ambaye ni Yesu kuwa mrithi wa vitu Soma tusikie.
vyote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena huyo Mungu aliumba ulimwengu kupitia nani?
Kupitia mwana wake.
Kupitia mwanao ambaye ni Yesu. Soma tusikie.
Kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Ati kwa kuwa yeye ni mng'ao wa nini?
Wa utukufu wake.
Yesu ni mng'ao wa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Twende.
Na chapa nafsi yake.
Na ni chapa ya nafsi yake. Kwa hivyo ukiona Yesu ni kama umeona Baba, maana Yesu ni chapa ya nafsi ya nani?
Ya Baba.
Kwa hiyo kuna nafsi ya Baba na kuna nafsi ya mwana ambaye ni Yesu. Yesu ni chapa ya baba yake, express image of his father. Soma tusikie.
Akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake.
Safi.
Akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Kwa hiyo Yesu ameketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Soma tusikie.
Anafanyika bora kupita malaika.
Safi.
Kwa kadri jina alilorithi,
Amerithi jina Yesu
lile tukufu kuliko lao.
Twende.
Kwa maana alimwambia malaika wa upi wakati wote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Safi.
Tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Na amezaliwa na nani?
Na Mungu.
Twende.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema,
Baba wa mbinguni anapomleta mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yesu ulimwenguni,
na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Ati akasemaje?
Na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Kumbe mwana wa Mungu ambaye ni Yesu anafaa kufanya nini?
Kusujudiwa.
Oh. Nani alisema asujudiwe?
Ni Mungu.
Ni Mungu ndiye alisema Yesu aabudiwe. Kwa hiyo wakati Yesu anaabudiwa, Baba naye anafaa kuabudiwa. Yesu anaabudiwa, Baba anaabudiwa, sawa na vile Yesu anafanya nini?
Anaabudiwa.
Shika hiyo point. Sasa kwa nini Yesu amepewa kuabudiwa? Mathayo 28 soma 18.
Kitabu ni kile cha Mathayo 28.
18.
Naomba hizi vitabu ziwekwe.
Alafu mtusaidie watumishi. Asoma tusikie.
Inasema hivi.
Twende.
Yesu akaja kwao akasema na akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Wacha tuombe tuone kama Mungu ataruhusu kusimamisha mvua kidogo. Akiona nyeshe baadaye sawa, akiona iendelee, hatuna budi kusimama. Wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru maana umetupa nafasi jioni ya leo ili kwamba tuweze kupeana ujumbe wako, ujumbe ambao ungependa ufikie watu wote. Bwana, tunakuomba rehema na neema zako zitutoshe. Ukiona ni vyema tuendelee na mkutano, Bwana tuliza mvua na unyeshe mvua baadaye usiku tukiwa tumetulia na tukiwa tumelala. Lakini ukiona ni vyema, hatuwezi kulazimisha, maana wewe ndiye Mungu wetu na wewe ndiye baba yetu. Tunaomba ili kwamba mapenzi yako yatendeke, wala si yetu, utukuzwe milele katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu na aliye mwanao wa pekee, tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi maandiko yanatuambia hivi. Haya, angalieni hizo zisiingie maji.
Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha kwamba Yesu anafaa kuabudiwa, maana amepewa mamlaka yote na Baba yake ili apate kuheshimiwa na kuabudiwa sawa na vile Baba anavyoabudiwa na kuheshimiwa. Na hivyo wapendwa, ndio maana Mungu kusudi lake ni ya kwamba tuelewe ukweli uko wapi, shetani asije akatudanganya na tusije tukadanganyika tukakosa kuelewa ukweli uko wapi. Lakini kama mvua itakuwa hiyo,
Zima hii, zima tu.
mnaonaje?
Zima tu kwanza tu. Tulie kwanza.
Sawa, wacha tusimamishe kidogo tuone kama mvua itatulia kidogo, ili tuone kama tuendelea. Lakini tukiona bado kutakuwa sawa, tunaweza endelea hata kesho bado.
Unajua hii unaona, unajua hivi
Tunashukuru wale ambao wanafuatilia kwa mtandao.
hii izima ni weka hiyo ikiharibika hii.
Samahani, mvua imetatiza kidogo, mtatuia radhi. Tunaamini ya kwamba mnapoendelea kufuatilia mnaendelea kubarikiwa, na tunaamini ya kwamba hata kesho ni siku kama ni kwa neema ya Mungu akiona ni vyema tuendelee. Asante, tunashukuru.